Katika ukanda wa michezo tutaona jinsi ambavyo dirisha la usajili linaendelea kufanya kazi na mambo makubwa yanaendelea kuonekana katika kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili, ambapo mpaka sasa timu za Simba na Yanga zinaendelea kuchuana kwa kujibizana kushusha vyuma tu kwenye dirisha hili la usajili. Kwambie tu weekend hii Simba umeshashusha mashine za kutosha ambazo zimetua ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, ambapo siku mbili zilizopita tuliona wamemshusha Debora Fernandes Mavambo ambaye ametambulishwa, mlinzi huyu akitambulishwa ndani ya klabu ya Simba, lakini mwingine ambaye ametambulishwa ni Augustine Okejepha ambaye ametambulishwa ndani ya weekend hii, lakini wamemtambulisha pia kocha mkuu na benchi zima la ufundi Fadlu Davids, kocha mkuu wa klabu ya Simba ambaye ametambulishwa. Lakini wengine ambao wameendelea kutambulishwa ni pamoja na mchezaji Omar Abdalla Omari ambaye ametambulishwa ndani ya klabu ya Simba akitokea Mashujaa. Mchezaji huyo mmoja kati ya walinzi ambao wanafanya vizuri na wamefanya vizuri ndani ya Mashujaa, wachezaji hao ambao wamefanya vizuri ndani ya Mashujaa pamoja na Omari Omari. Lakini wakamtambulisha Valentini Numa ambaye ametambulishwa pia hapo siku ya jana, Simba ikiwa inaendelea kufanya usajili kwelikweli. Wakaja wakamtambulisha Karaboue Chamou. Simba hao bwana, msimu ujao Simba watakuwa na wachezaji wengi wapya kweli kweli, asilimia kubwa wachezaji karibia kikosi cha kwanza watakuwa ni wapya. Lakini wakamtambulisha leo hii, wamemtambulisha Yusuf Kagoma, fundi wa mpira huyu, kiungo huyu kutoka Singida Fountain Gate, mchezaji huyu Yusuf Kagoma. Sawa, hivyo ni kwa upande wa Simba. Lakini kwa upande wa Yanga nao wanaendelea kushusha vyuma kwelikweli, ambapo tunaona baada ya kumtambulisha Chama wamemtambulisha Prince Dube, lakini wakamtambulisha jana Chadrack Boka, beki wa kushoto huyo. Lakini leo hii pia wamemtambulisha kijana Khomeini Abubakari, mlinda mlango kutokea Ihefu ama kwa sasa Singida Black Stars. Hivyo ndivyo ambavyo imekuwa na unaona jinsi ambavyo dirisha la usajili linaendelea. Hebu sasa lengo kubwa kukupa hizi ni kutaka kujua kutoka kwako, na uniambie nani ambaye anatisha mpaka sasa katika ufanyaji wake wa usajili. Simba wamesajili wachezaji wengi kweli kweli, lakini Yanga wamesajili wachezaji wachache mpaka sasa, na tunaona jinsi ambavyo kama vile sajili zao zinatikisa kwa kiasi kikubwa. Kwa mtazamo wangu, hicho ndo ambacho nakiona. Lakini Simba pia wakiendelea kusajili, inawezekana hawatikisi sana, kwa sababu wanasajili wachezaji wengi na asilimia kubwa wachezaji wanaosajiliwa majina ni mageni, tofauti na Yanga ambaye anasajili majina ambayo yamezoeleka na wachezaji ambao washaonekana kwenye sehemu mbalimbali wakifanya makubwa. Hapo unazungumzia Chama, Prince Dube, ni wachezaji ambao wamezoeleka, lakini Chadrack Boka naye pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatajwa kuwa ni hatari na alishaanza kutajwa kabla ya msimu kuisha. Wakaanza kusema kwamba huyu atasajiliwa na Yanga. Ni taarifa ambazo zilikuja mapema kabla hata ya msimu uliomalizika kuweza kutamatika. Sasa hivi ndivyo ambavyo ilivyo kwenye dirisha hili la usajili. Niandikie maoni yako hapo kama mtazamo wako, na hii ni Uhondo TV. Mimi ni top scorer Red Foot, jezi namba 7 mgongoni, Ibn Richards, na hizi ni update na ripoti za michezo ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali.